Mara baada ya mtanange kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wanalambalamba Azam Football Club, mabingwa ama matajiri wa Chamazi, kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kwa timu zote mbili kutoka suluhu ya kufungana bao 1-1, Azam wakiwa wa kwanza kabisa kupachika bao dakika ya 28 kupitia kwa Daniel Amoah, lakini baadaye Feisal Salum Feitoto akawapandisha kileleni ama akaleta furaha kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kuisawazishia bao moja na kuwa bao 1-1, lakini mchezo ulimalizika kwa timu zote mbili kufungana bao 2-2. Mchambuzi wa Sports Arena michezo kutoka Wasafi FM na mzungumzia George Ambangile ameandika mambo yafuatayo kutoka katika game aliyoiona siku ya leo, game kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam Football Club. George Ambangile kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mambo yafuatayo. What a game! Kuna namna huwa tunasema mahitaji ya chini kwa mchezaji yoyote ni kujituma uwanjani. Asilimia kubwa ya wachezaji leo walikuwa wanajua nini maana ya nembo ya timu zao kwenye jezi zao. Azam Football Club kwenye karatasi unaona kama ni 4-4-2, lakini wakiwa na mpira Edinho anashuka kwenye namba 10 nyuma ya Aucho na Bigirimana. Wakiwa wanaanza mpira nyuma wanakuwa na shape ya 3-2, yani mabeki watatu nyuma, Ndoe, Amoah na Kangwa, huku Ndala na Bajana mbele ya back 3 hiyo. Mwaikenda anasogea juu sana kumruhusu Kipre Junior kupokea mpira ndani ya Lomalisa half space ya kulia. Na kwa sababu Yanga walikuwa hawaweki pressure kwenye mpira, ilikuwa rahisi kwa viungo wawili wa Azam kupokea mpira na kugeuka kirahisi on the half turn na kupiga pasi kwenda mbele, ambazo kimsingi zilikuwa zinafanya Yanga wafunguliwe kirahisi sana. Licha ya Azam kuzuia kwa 4-4-2, bado Yanga walionyesha ujasiri wa kuanza mpira nyuma na watu wawili nyuma, Bangala na Bakari, lakini ukweli ni kwamba Diarra ni cheat code akiwa na mpira mguuni. Kwa hiyo Yanga unaweza kusema walikuwa watatu nyuma, Bangala, Bakari na Diarra dhidi ya Dube na Edinho. Faida yake nini? Aucho na Bigirimana hawana haja ya kushuka chini kuchukua pasi, bali walibaki nyuma ya Dube na Edinho na karibu sana na mstari wa viungo watatu washambuliaji pindi wakipokea mpira. Kipindi cha pili, sabu ya Feitoto ilirudisha mzani kwa Yanga, hasa kutokana na Feitoto kuwa lana zaidi kuliko pasa. Matokeo yake Bajana na Ndala wakaanza kurudi nyuma zaidi kufunga space nyuma yao. Matokeo yake Aucho, Bigirimana, Bakari na Bangala wakaanza kuwa huru kupiga pasi zao bila pressure. Note, Azam counter attack zao zilikuwa tishio sana. Kipre Junior ni moto. Namba 2, Ahmada atajilaumu goli la pili la Faisal, lakini anatumia mwili wake vizuri sana katika kutawala eneo lake. Namba 3, nahisi sabu ya Sure Boy ilichelewa sana. Namba 4, Faisal Salum ni moto. Namba 5, haya sasa Arajiga ameamua kuwa man of the match. Matukio mengi sana yamemshinda. Bajana amepona sana na red card, ukiacha rafu zake alikuwa energetic sana. Morrison vs Mwaikenda, siamini kama ile penalty sahihi, Morrison naye kapona kumaliza mechi. Full time Yanga 2 Azam 2. Maneno ya mchambuzi wa Sports Arena ya Wasafi FM, George Ambangile. Kutokana na mchezo uliochezwa leo katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Azam, mechi imemalizika kwa timu zote mbili kupata bao ya 2-2. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau interview kali, makala tunazokusogezea hapa masaa 24.